Mimi naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya, ndio mlezi wa kikundi cha bodaboda cha Kivule CCM. Huu ni mwaka wa pili. Nawashukuru sana kwa leo, siku ya kwanza, siku ya Jumatatu, kuona mwaka mpya. Kuona mwaka mpya. Tumejichanga katika harakati zetu, katika kundi letu, na tumeweza kuchinja nini? Mbuzi wangapi? Wawili. Leo tunakunywa supu, hatunywi supu? Tunakunywa supu. Ugali tunakula hatuli? Watu wote tunakula, si ndio? Ndugu zangu vijana wa bodaboda, mimi nadhani kwanza bodaboda ni kazi kama kazi zingine. Na ndio maana leo vijana wa bodaboda eneo letu la Kivule CCM, mtaa wa Kivule, wameweza kufanya kazi ya bodaboda na wameweza na kujipatia ajira. Na leo kila kijana wa bodaboda ana uwezo wa kupanga chumba, ana uwezo wa kununua kiwanja cha milioni 3 na kuendelea. Kuwa bodaboda ni ajira. Mimi nadhani ndugu zangu ni muda umefika wa kuwa sawasawa, wa kuifanya hii kazi kwa uzalendo, kwa kujituma kama kazi zingine. Nimeona leo vijana wa bodaboda waliokuwa tayari, waliojisimamia, wamefanya hii kazi hii na wameadvance vizuri na wana maendeleo makubwa. Na wana maendeleo makubwa. Lakini yote kwa yote 2023 kuna changamoto nyingi zimetokea katika mtaa wa Kivule, hususan bodaboda. Bodaboda katika mwezi wa 12 mwishoni kuna jeshi la mgambo katika mtaa wa Kivule. Walikuja katika eneo letu la Kivule CCM wakawapiga vijana wa bodaboda. Lakini yote kwa yote ndugu zangu, mimi napenda kuambia jeshi la polisi linafanya kazi lenyewe kama lenyewe. Mgambo ni jeshi la akiba. Mgambo ni jeshi la akiba. Mgambo hatakiwi kufanya kazi mbele ya jeshi la polisi. Mgambo hana mandate katika jeshi la polisi. Mgambo mandate yake ipo katika jeshi la akiba. Sasa mimi nadhani ni muda umefika na ni muda sawa sawa. Tunawaomba mgambo. Mgambo wanafanya kazi ndani ya ofisi ya serikali ya mtaa. Mgambo wako chini ya serikali ya mtaa. Mgambo hawako chini katika jeshi la polisi. Mgambo hana mandate yoyote ya kukamata mtu na kupiga. Na ndiyo maana wale migambo waliofanya changamoto za kuwapiga wale vijana tumewafungulia kesi wote. Ni uongo kweli? Kweli. Tumewafungulia kesi na tusimama nao mahakamani na tunasema iwe mwanzo iwe mwisho. 2024 hatutaki mgambo yoyote amnyanyase mtu yoyote, ampige mtu yoyote katika mtaa wa Kivule.
Kwa majina anaitwa Daniel David Sas, ni katibu katika kijiwe cha bodaboda CCMA. Bodaboda kama bodaboda ni ajira kama ajira zingine. Ninaomba sauti hii ninavyoongea ifike mbele na ikiwezekana imfikie hata Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli tuna kero nyingi nyingi na nyingi na zaidi ya nyingi. Nipende kulalamikia uongozi wa serikali za mitaa. Kwenye uongozi wa serikali za mtaa katika mtaa wetu wa Kivule kuna mgambo hapo pale. Wale mgambo mimi nashindwa kujua kwamba wako chini ya jeshi la polisi, kwa sababu pale kuna serikali za mitaa na pia kuna kituo kidogo cha polisi. Kwa sababu wale mgambo, dhumuni la kuwalalamikia, wale mgambo wanachukua sheria mkononi. Wanapita usiku, wapo katika operation. Sasa nashindwa kujua kwamba hizo ni operation gani ambazo nakuta hata RPC hazifahamu. No. Sasa mgambo wale sijajua kama wanaungana na jeshi la polisi au wanaungana na uongozi wa serikali za mitaa. Wanafika usiku wanakuwa na operation. Hususani kama mwaka wa 2023 tumepitia changamoto nyingi sana. Vijana kupigwa na kukamatwa hata kwenye kona usiku, wanapeleka abiria, wanakamatwa, wanabanwa, wanaambiwa kama una shilingi 10,000 huwezi ukaachiwa. Mwenye 10,000 ndo anaachiwa, anaondoka. Sasa unakuta mtu huyo ni bodaboda, ndio kazi yake anayofanya. Hiyo shilingi 10,000 haitoe, na ukiangalia pikipiki ni ya mkataba na bado familia yake ya jala, wengine tumepanga, tunalipa makodi, tuna watoto. Kama nilivyotangulia kusema kwamba hii ni ajira kama ajira nyingine, ni ajira kama ajira ambazo wanazo watu waliopo, ni ajira kama ajira Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hili liangaliwe kwa upana, tusinyanyasike kwa sababu kwamba bodaboda asilimia kubwa jeshi la polisi naamini kwamba bodaboda ni wahalifu. Hapana, sio wahalifu. Hivi kwa mfano labda bodaboda waliopo mji wa Dar es Salaam waache kufanya bodaboda, unategemea watafanya shughuli gani? Kama tarehe 20 mwezi wa 12 walikuja wakatuvamia hapa, ilikuwa majira ya saa 3 kabla hata ya sikukuu, wametuvamia, wametupiga bila sababu yoyote, unajitambulisha ni nani, tunapigwa. Mimi mwenyewe nilipigwa hapa, nimeshona nyuzi 12 na sasa hivi kesi ipo stakshari, lakini naona kesi inafumbwa fumbwa tu. Unaona? Nimepigwa kweli, hata mkiangalia hapa wamenipiga sana, wamenishambulia mgambo zaidi hata ya 10, walikuwa zaidi ya mgambo 20. Unaona? Nimepigwa, mkiangalia hapa kwenye kichwa hapo nilipigwa tu, na nilikuwa sio labda kwamba ninafanya fujo, hapana. Walipita kwamba ni wako kwenye operation. Sasa sijajua kwenye ngazi labda ngazi ya kikanda kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala, nani huyo RPC, sasa sijajua kama alikuwa na hii taarifa. Mgambo wanapitia watu wanatake advantage kwa sababu wako chini ya serikali za mtaa, sina hao polisi wa huko wanapiga watu. Mimi niombe kwamba uongozi wa juu uliangalie kwa upana.
Tusinyanyasike tu kwa sababu sisi tunaendesha bodaboda, labda bodaboda ndio vyombo ambavyo vinatumika katika uhalifu. Hatukatai, wapo watu ambao wanaiba kwa kutumia bodaboda, hata huko mjini wapo watu wanaiba kwa kutumia magari.
Kwa majina mimi naitwa Leonard Raphael Mtunda, ni mjumbe wa shina namba 2 Kivule CCM. Kwa dhumuni la leo ni kuwachukua vijana kukusanya pamoja kwa ajili ya kutafakari, lakini pia kujadili mustakabali mzima wa kazi yao ya dereva wa bodaboda. Yako mambo mengi yamechukuliwa na imekuwa ni dhana kwamba hawa vijana ni wahuni, lakini sio kweli, kwa sababu sisi tunaoishi nao tunawatambua, tunashirikiana nao na vile vile wanatusaidia hata kutuonyesha mambo mbalimbali ya kiuhalifu. Sasa basi, kwa kupitia mkusanyiko huu napenda niwatambulishe tu rasmi kwamba hawa ni vijana ambao wameamua kujiajiri kupitia bodaboda, na vile vile naomba serikali iweze kuwatambua na hata zile operation ambazo zinakuja pengine sio rasmi, basi washirikishwe na sisi tukiwepo viongozi kwa ajili ya kusaidia kuweka mazingira sawa ya hali ya usalama na amani, hata kipindi hiki cha sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, nadhani hakukutokea rapsha zozote ambazo zimepelekea kuonekana hawa ni wavunjifu wa amani. Basi kupitia fursa hii ya leo ambayo sisi tumeamua kuwaunga mkono na kushirikiana nao pamoja katika kukaribisha mwaka mpya, niwatakie kila la heri. Tuendelee kushirikiana nao vizuri, lakini vile vile tufikishe salamu kwa serikali kwamba hawa ni vijana kama vijana wengine wanaotafuta riziki kwa kutumia nguvu zao. Kwa hivyo tunaomba viongozi wengine wa ngazi zozote waweze kuwasapoti na kuwaunga mkono.